Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Kwa jina naitwa Mama Leila au Mama Tatu, yote majina ya watoto zangu. Jamani, jamani, natokea Kipunguni. Waswahili wenzangu, naongea na Waswahili wenzangu. Jamani, sisi masingomaza. Jamani, mpaka kisha mwezi wa Ramadhani huu jamani, TV mama hatuna ndani, vitanda mama ndani sisi hatuna, tunaenda kuweka bondi. Ukiuliza kwa sababu ya sikukuu, utakuta msingo mama ana watoto watatu, kila mtoto na babake. Baba kipindi hichi hashiki simu. Baba kipindi hichi hapokei simu. Baba kipindi hichi hapatikani kabisa. Ukuza mwezi wa Ramadhani. Jamani, sisi tunavyojua masingo madha, tusiwategemee wanaume, tusiwategemee kabisa, tujipange sisi wenyewe kwa sababu mwezi wa Ramadhani unajulikana, uji kupukupu. Hata tukutoa shilingi 100 tukitafuta kwenye vikopo vyetu vibubu, 100 tumetupia, 200 tumetupia, 300 tumetupia, mpaka mwezi ukifika wa Ramadhani, jamani, watoto wanafanya nini? Wanavaa. Lakini sasa hivi Ramadhani iko ukingoni, masingo madha hatuelewi. Tuna watoto watatu, mama hajapata hata mtoto mmoja. Nitaacha kuweka kitanda changu bondi, mwanangu akavae. Au sege TV yako makabati mama hatuna, mpaka ikifika mwezi wa Ramadhani ukija mama, tukija uswahilini kwetu humu kwenye vyumba kimoja kimoja, aibu tu, tunaanza kujipanga upya. Jamani, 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 naongea kwa Waswahili wenzangu, huku ndio maisha ya kwetu. Masingo maza basi tunawaza wanaume wengine hawaeleweki, bora tu tumepata leo watoto tunashukuru Mungu, lakini wanaume hawana huduma nzuri, hawana huduma mbaya, hawaeleweki kwa kifupi. Jamani, jamani, naongea tena jamani, tujipangeni, hizi aibu zisitoke tena kumtani kwetu, maana kumekucha mama tunapitiana, mara ukaenda kukausha damu mama, mara ukaenda kukupa kila siku sio kitu gani, mara huyu wa mwisho wa mwezi mama, vitu vinaondoka ndani ya nyumba, hatuna vitu kweupe. Ikisha Ramadhani kama Ijumaa, Jumamosi, ukija Jumatatu nyumbani kwetu, Jumanne mama holu peupe, mama unasema ukumbi hiki kitu gani? Maana hatuna vitu, twenda kuweka bondi watoto wetu wavae. Jamani, naongea jamani, tujipange wa masingomaza, tusizalilike kama tunachekwa.
Lakini sasa mababa nao mbona mnawazimia simu watu mlozaa nao? Na mnajua kabisa huu ni msimu wa sikukuu.
Yaani wewe kama namuona kakangu Swebe.
Wanaume wenzako wanatuangusha huko, wamezima simu hawapatikani. Wakishamaliza kufuturu tu namba simu zinazima.
Sasa kwa hiyo watoto wa sasa hivi unaweza kushangaa jua mtoto akalala hata kwenye kichaga eh?
Godoro linawekwa chini, kumbuka naweka heshima mtaani. Nataka idi ya kwanza ya pili mtoto wangu awe safi apendeze. Ndio maisha yetu wasio, tutafanyaje sasa? Umezaa na baba wa kwanza, watoto wote watatu baba tofauti. Sasa hizi waume zetu washachukuliwa wana wake zao. Nafanyaje mjini? Na mimi nataka nikaheshimu mtaani, na nitakapochukua kitanda bwana chukua, nitakapochukua TV, kabati. Lakini kasema tujipange mapema, tusitegemee wanaume kwa sababu sikukuu haiji pa. Umeelewa? Mama Leila akasema, naona mwakani atajifunza hiki bondi tena.
Maneno hayo.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.